Tumsifu Yesu Kristu. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi msomaji wako Patricia Audatus Singu. Iwapo hujasubscribe, karibu subscribe ili wa kwanza kupata masomo haya. Alhamisi ya tarehe 2 mwezi wa 12 2021, juma la kwanza la Majilio. Somo la kwanza linatoka Isaya sura 26 aya kwanza mpaka ya 6. Siku ile wimbo huu utaimbwa katika nchi ya Yuda, sisi tunao mji ulio na nguvu. Ataamuru wokovu kuwa kuta na maboma. Wekeni wazi malango yake, taifa lenye haki lishikalo kweli liingie. Utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumainia. Mtumainini Bwana siku zote, maana Bwana Mungu ni mwamba wa milele. Kwa kuwa amewashusha wakaao juu, mji ule ulioinuka aushusha hata nchi, auleta hata mavumbini. Mguu utaukanyaga chini, naam, miguu yao walio maskini na hatua zao walio wahitaji. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio. Na abarikiwe yeye ajaye kwa jina la Bwana. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wanadamu. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wakuu. Kiitikio. Na abarikiwe yeye ajaye kwa jina la Bwana. Nifungulieni malango ya haki, nitaingia na kumshukuru Bwana. Lango hili ni la Bwana, wenye haki ndiyo watakaoliingia. Nitakushukuru kwa maana umenijibu, nawe umekuwa wokovu wangu. Kiitikio. Na abarikiwe yeye ajaye kwa jina la Bwana. E Bwana utuokoe, twakusihi. E Bwana utufanikishe, twakusihi. Na abarikiwe yeye ajaye kwa jina la Bwana. Tumewabarikia toka nyumbani mwa Bwana. Bwana ndiye aliye Mungu, naye ndiye aliyetupa nuru. Kiitikio. Na abarikiwe yeye ajaye kwa jina la Bwana. Injili inatoka Mathayo sura ya 7 aya 21 na aya 24 mpaka ya 27. Siku ile Yesu akawaambia wafuasi wake, si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile, isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye, atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikinyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile, ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Injili ya Bwana. Mtakatifu Bibiana mfiadini, utuombee. The Servant Media inakutakia siku njema na Mungu akubariki.